Asante sana Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi. Waheshimiwa Wabunge, kabla sijamuita mchangiaji anayefuata, tuna tangazo moja hapa la kukaimu nafasi ya mkuu wa shughuli za serikali bungeni. Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa atakuwa nje ya mkoa wa Dodoma kwa shughuli za kikazi. Kwa hiyo wakati atakuwa hayupo, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, atakaimu nafasi ya mkuu wa shughuli za serikali bungeni hadi atakaporejea Mheshimiwa Waziri au atakaporejea Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Wabunge, tunaendelea. Nilimtaja Mheshimiwa Esther Bulaya, Mheshimiwa Neema Lugangira na Mheshimiwa Dr. Thea Ntara wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaanza kuchangia, ni declare mimi ni mkulima wa parachichi. Wazazi, parachichi, maji na mbolea na miche ya uhakika. Bajeti ya mwaka jana mlituambia mtatoa ruzuku ya miche. Nimeiona lakini sio kihivyo. Wakulima wadogo wa parachichi wanahitaji maji ya uhakika ili waweze kupanga msimu wao wenyewe wa mavuno. Tunahitaji pack house wakulima wa parachichi. Nazungumzia wa Njombe hapa. Na mimi ni mkulima mdogo tu wa Njombe. Sasa naanza kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimewasikiliza wabunge wengi wakichangia hapa. Ni kweli kabisa hawa vijana wawili mimi nawaita wazazi, wanafanya kazi nzuri na wametengeneza confidence kwa wakulima, kama ambavyo humu ndani sasa hivi hatusikii kelele za kwenye madini, kwa sababu msingi wake Mheshimiwa Biteko alitengeneza hiyo confidence. Lakini mbali na mipango hii mizuri hapa walionayo, mbali na bajeti ya kilimo kutoka bilioni 200 mpaka trilioni 1.2, pesa hazitoki zote. Simuoni waziri wa fedha hapa. Kazi yetu sisi ni kuibana wizara ya fedha kupeleka pesa kwenye maeneo nyeti yanayogusa watu wengi. Leo bajeti ya mwaka huu tusingezungumzia tena trilioni 1.2, ingetoka yote, tungewaza kuongeza iende ikasaidie wizara ya kilimo. Tulipitisha mwaka jana trilioni 1.2, imetoka bilioni 664, sawa na asilimia 33. Kwa nini sasa miradi ya umwagiliaji utekelezaji wake isiwe asilimia 27, si 28? Kwa nini miradi mingi ya kilimo isikwame? Kwa sababu hakuna pesa za kutosha. Kuna maeneo ambayo yanagusa watu wengi kwenye nchi hii. Kilimo tunasema kinaajiri zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania. Huko tunatakiwa tuweke pesa za kutosha. Unapozungumzia wizara ya afya, pesa zake zinatakiwa ziende ya kutosha. Unapozungumzia wizara ya maji, pesa zinatakiwa ziende za kutosha. Kuna maeneo ya kimkakati yanamgusa Mtanzania mdogo, lazima tuweke pesa za kutosha. Haya leo wao wana ndoto ya kumsaidia mkulima mdogo, hatuwapelekei pesa. Hiyo ndoto itatekeleza vipi? Ni dhamira njema kabisa, na ni kweli ndio wizara ambayo inafanya nchi itulie, wizara ambayo inalisha taifa, hatuipelekei pesa. Wizara ambayo inaajiri, inatengeneza ajira, hatuipelekei pesa, tunapeleka asilimia 53. Serious? Si bora hata ingefika hata asilimia 70 hapo au 80, 53. Kweli hilo mimi nilikuwa naomba waheshimiwa wabunge wenzangu, lazima tuibane wizara ya fedha ili haya malengo mazuri ambayo yamewekwa na hii wizara yatimie, ili hao wamama ambao wanasomesha watoto kupitia kilimo wafanikiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, na haya yote yanadhihirika. Mimi pale kwangu Bunda, Mheshimiwa Bashe, mliahidi kutuchimbia visima 150.
Lakini mmeweka kwenye mpango kisima kimoja tu cha Misisi kata ya Sazira, vingine vimekwama. Si walaumu, hamna hela, lakini lazima ni wadai kwa sababu wananchi wa jimbo la Bunda mjini wamenituma. Leo bwawa la Bitaraguru linahitaji ukarabati, na mkilikarabati lile bwawa la Bitaraguru ambalo linahitaji milioni 150, kuna project ya kilimo cha bustani hekari zaidi ya 200 zinazofanya kazi hekari 50 tu. Haya lazima tuyaseme. Dhamira ni njema, ndio maana mkatutengea hivi, lakini pesa haziendi, watafanyaje kazi? Lazima tuhakikishe Wizara ya Fedha inapeleka pesa kwenye maeneo nyeti ili Watanzania wawe na uhakika na kilimo. Sasa nimezungumzia hapo visima 150, nimezungumzia bwawa la Bitaraguru, lakini wizara ilienda kufanya research kwenye kata ya Waliku kwa sababu ya kuwekeza, kwa sababu lile eneo ni potential kwenye miradi ya umwagiliaji. Umepita mwaka mzima hakuna kinachoendelea. Na mimi kata zangu 7 zile za vijijini watu wanajihusisha na kilimo, na nyinyi mmeyatambua. Tunaomba utekelezaji wake tuuone kwenye jimbo la Bunda mjini ili wananchi waweze kutumia kilimo cha umwagiliaji. Na yapo mabwawa mengi tu yanahitaji ukarabati. Kuna bwawa la Kisangwa, kuna bwawa la Gushugomara, kuna bwawa la Kinyambwiga. Haya yote yakikarabatiwa, wananchi wa Bunda watanufaika na kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Bashe, we unajua Bunda pale tuna jineli 5 zinazofanya kazi, jineli 2, zingine zote zimekufa. Hizi jineli zikifufuliwa zitasaidia ajira kwa vijana na akina mama wa jimbo la Bunda mjini, na mwanzo zilikuwa zinafanya kazi. Tunaomba mtufufulie jineli hizi. Na kwa taarifa nilizonazo, chama cha ushirika cha mkoa wa Mara kiliomba mkopo wa bilioni 3.7 kwa ajili ya kufufua jineli ya Ushashi, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea. Kingine, Mheshimiwa Bashe, tuna AMCOS 3 ya Butakale, tuna AMCOS ya Kinyambwiga, lakini vile vile tuna AMCOS ya Kinyambwiga. Hizi AMCOS zote hazina magala. Ikifika kipindi cha mavuno wanakodi. Unaweza kukuta mtu anakodi gala kwa 300,000, 400,000 wakati amepata mavuno ya milioni 1 ya pamba. Tuko tunaomba AMCOS hizi zetu zipate magala ili ziepukane na hasara ya kwenda kukodi. Lakini amezungumzia Mheshimiwa Butondo, zao la pamba limeporomoka. Wakulima wa pamba hawaliziki na hii bei elekezi. Kuna kipindi tulishafika 3,000, leo 1,100, na gharama la zao la uandalizi wa zao wakulima wa pamba wanatumia gharama kubwa kwenye maandalizi. Mheshimiwa Bashe, nikizungumzia pamba, wewe umetoka kanda ya Ziwa, unaelewa. Na mzazi mwingine Silinde hapo, hata kama walimi pamba, yeye yuko wizarani. Tunaomba mtusaidie zao la pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna chuo pale cha wanyamakazi kipo Serengeti, kata ya Mchalo, ni chakavu, kina ekari kama 25 hivi. Kile chuo mkikiboresha kitakuwa na uwezo wa kutoa mafunzo kwa wataalamu zaidi ya 20,000 kwa mwaka, waweze kujifunza ni namna gani wataweza kutoa mafunzo kwa wakulima kulima kilimo cha kisasa. Chuo ni chakavu sana sana, Mheshimiwa Bashe, tunaomba sana Wananchi wa jimbo la Bunda mjini, mkarabati hichi chuo, na sisi wakulima wa jimbo la Bunda mjini wapewe elimu ya kulima kilimo cha kisasa. Mheshimiwa, la mwisho, maafisa kilimo, wizara yangu, amini idara yangu ya kilimo wana uhaba wa vitendea kazi ya kilimo, wana uhaba wa vitendea kazi. Mheshimiwa Bashe, tunaomba ili waweze kutimiza majukumu yao mazuri. Visima, miradi ya umwagiliaji, nimesema hapo, ukarabati wa chuo cha wanyamakazi, ukarabati wa mabwawa Bunda mjini hiyo, magala kwenye AMCOS, jineli zifanye kazi ili uchumi kupitia sekta ya kilimo kwa wananchi wa jimbo la Bunda mjini uimarike, na sisi tuone kilimo ni sawa na kazi zingine. Lakini kwa kweli mnafanya kazi. Kuna mzazi nyuma hapa amenong'oneza, anasema anashukuru saizi ile wazo lake la BBT linaenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Esther Bulaya. Nimtaja Mheshimiwa Neema Lugangira, Mheshimiwa Dr. Thea Ntara, Mheshimiwa Condester Sichalwe wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa fursa ya kuchangia kwenye bajeti hii ya Wizara ya Kilimo. Nianze kwanza kwa kusema naunga mkono hoja na nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa ambayo amefanya katika sekta hii ya kilimo, ambayo mageuzi haya yanatambulika ndani na nje ya nchi. Halikadhalika nampongeza sana kakaangu Mheshimiwa Waziri Bashe, Mheshimiwa Naibu Waziri kaka Silinde, Katibu Mkuu na viongozi wote wa wizara hii kwa kazi kubwa wanayofanya katika kuhakikisha kwamba tunaleta mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo ambayo ndio uti wa mgongo wa uchumi wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa kuipongeza sana serikali chini ya Wizara ya Kilimo kwa kutambua mbegu za asili ambayo imekuwa ni moja ya hoja zangu katika bunge hili, na napongeza pia uamuzi wa kujenga seed bank kubwa kwa maana ya gene bank hapa Tanzania, ambapo Tanzania itakwenda kuungana na nchi kama za Norway ambazo zina gene bank kubwa duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizi, naomba niishauri serikali kupitia Wizara ya Kilimo yafuatayo. Hivi sasa tunayo sheria ya mbegu ambayo kwa bahati mbaya inatoa haki ya wauzaji wa mbegu wakubwa. Hivyo kuna haja kwa sheria hii kufanyiwa mapitio ili kuhakikisha kwamba sheria hii itoe pia fursa na itambue umiliki na usimamizi wa mbegu za asili kwa maana ya mbegu ambazo zinamilikiwa na wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, halikadhalika pia tunahitaji sera ya mbegu. Sera ya mbegu hii ifanyiwe maboresho ili iweze kutambua namna ambavyo mbegu za asili zitasimamiwa na zitalindwa, na pia namna ambavyo hazitafifishwa kutokana na mikataba ya kimataifa iliyopo ambayo inatoa upendeleo zaidi kwa mbegu za kisasa zinazozalishwa na wazalishaji wa nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana serikali kupitia Wizara ya Kilimo ikamilishe mchakato wa NPGRFA ambao umeanza kutoka mwaka 2007, kwani kwa kufanya hivyo tutaweza kulinda haki za wakulima, tutaweza pia kulinda haki za mbegu za asili, na kwa kufanya hivyo Tanzania tutakuwa tunatekeleza mikataba ya kimataifa ambayo tumeridhia, ambayo inalenga kulinda haki za wakulima, ambayo iko chini ya UNDROP. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba serikali itajenga seed bank kubwa kwa maana ya gene bank, nitumia fursa hii kuisisitiza sana serikali chini ya Wizara ya Kilimo kwamba ni lazima itenge fedha ili iwekeze na tuhakikisha kwamba tunakuwa na seed bank katika ngazi ya vijiji, kwa sababu ni muhimu sana kulinda mbegu za asili ngazi za vijiji, na tayari tumeshaona mifano mizuri kupitia wadau wa Swiss Aid wako na seed bank ambazo wameanzisha pale Lindi, wadau wa Ile Depay ambao wameanzisha seed bank pale Arusha pamoja na mkoa wa Manyara. Hivyo nitumie fursa hii kusisitiza sana Wizara ya Kilimo, pamoja na kwamba tutajenga seed bank kubwa ya kitaifa, ni lazima tuwekeze pia katika kujenga hizi benki za mbegu za asili kwa kuanzia walau kila mkoa uwe una mbegu za asili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii pia kusema mbegu hizi za asili zina uwezo mkubwa sana wa kuhimili ukame, zina uwezo mkubwa sana wa kuhimili magonjwa. Hivyo tutakavyozidi kuhakikisha tunatumia na tunalinda mbegu zetu za asili, tutaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni jambo ambalo litaendelea kuwaweka wakulima wetu salama, lakini pia litapunguza utegemezi wetu kwenye mbegu za nje, kwa sababu swala la mbegu ni swala pia la kidiplomasia. Swala la mbegu pia linaweza likatumika katika kuleta athari ya usalama wa kitaifa. Kwa hiyo ni muhimu sana niendelee kusisitiza tuzilinde mbegu zetu za asili na tuhakikishe kwamba wakulima wetu wanalindwa na kunakuwa kuna nguvu ya ziada katika kuhakikisha tunakuwa na hizi benki za mbegu za asili katika mikoa yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vivyo hivyo mbegu hizi za asili zina mchango mkubwa sana katika kuchangia kupunguza matatizo ya lishe, kwa sababu tafiti zimeshathibitisha mbegu za asili zina madini joto mengi, zina madini chuma mengi, zina protini nyingi pamoja na vitamini mbalimbali tofauti na mbegu za aina nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo mimi naendelea kuishukuru sana serikali kwa kutambua na kuweka ulinzi juu ya mbegu za asili, lakini niendelee kusisitiza ni lazima sheria zifanyiwe maboresho kama ambavyo nimeshaeleza, lakini pia lazima tuwe tuna benki za mbegu za asili kwenye mikoa yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijahitimisha nigusie hoja yangu nyingine ya kudumu katika bunge hili kuhusiana na zao la vanila. Natambua serikali chini ya Wizara ya Kilimo imefanya jitihada kubwa sana katika soko hili la vanila. Lakini nikiwa natoka mkoa wa Kagera, bado wakulima wetu wa zao la vanila la mkoa wa Kagera bado wanahitaji serikali iangalie zao hilo kwa jicho la kipekee kutokana na fursa ya rasilimali fedha inayoweza kuleta. Kwa mimi nitumie fursa hii kuiomba sana Wizara ya Kilimo kupitia mamlaka yetu ya COPRA isimamie vizuri zao la kilimo, zao hili la vanila, ili tuweze kupata soko. Wakulima wetu kilio kikubwa ni soko, na natambua chini ya dada yangu Irene zipo jitihada kubwa ambazo zinafanyika kuhakikisha kwamba tunapata soko la vanila nchini Japani pamoja na China. Lakini kwa miaka 5 hii nimekuwa nikiongelea zao la vanila, bado hatujafikia kuliona hilo soko. Niombe sana tuweke kipaumbele katika hili zao la vanila ili wakulima wa zao la vanila mkoa wa Kagera waweze kunufaika na zao hili la vanila ambalo litakuwa na mchango mkubwa sana katika kuchangia fedha ambazo zitatokana na mchango wa sekta hii ya kilimo.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa inatokea wapi? Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ninataka kumpa taarifa Mheshimiwa ambaye anachangia vizuri kuhusu zao la vanila. Zao hili kuna kipindi lifika kilo moja 120,000. Lakini kutokana na kwamba mazao ya vanila mengi yanaingizwa kutoka nje ya nchi, bei hapa kwetu imeshuka. Kwa hiyo nilikuwa nampa taarifa tu kwamba mchango wake mzuri, asisitize kwamba tuzuie mazao ya vanila yanayoingizwa nchini ili vanila yetu ipande bei.
Unaipokea taarifa hiyo Mheshimiwa Neema?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa hiyo ya Saashisha na naendelea kusisitiza serikali iweke jitihada kubwa kwenye zao la vanila kwa sababu hili ni zao la kimkakati, na natambua namna ambavyo kakaangu Mheshimiwa Waziri Bashe anaendesha shughuli zake. Ni mzee wa vitendo, ni kaka wa vitendo. Hivyo basi hata na sisi katika zao la vanila tuone vitendo hivyo kupitia matokeo chane kwa kaka yangu Bashe, ili tupate soko la uhakika kwenye zao la vanila. Mheshimiwa Mwenyekiti, nihitimishe pia kwa kusisitiza tunapoongelea maendeleo ya sekta ya kilimo hatuwezi kuacha watafiti wetu, wanasayansi wetu katika kukuza sekta hii ya kilimo. Watafiti wana nafasi kubwa sana, hivyo niombe sana.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti. Hapa.
Mheshimiwa Ulrikaita.
Aha, nataka nimpe dada yangu taarifa hapa anapozungumza habari ya watafiti. Profesa Patrick Ndakidemi kwenye jono ya watafiti wanaoheshimika duniani ni namba 2 Tanzania, lakini inapokuja kwenye wataalamu wa kilimo nchi hii ni namba 1, ana pointi 56 na anayemfuata na 51 na 41.
Mheshimiwa Neema, unaipokea hiyo taarifa?
Naipokea sana taarifa hiyo na naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana mzee wangu, baba yangu Mheshimiwa Profesa Ndakidemi. Kwa hiyo niendelee pale ambapo nilipokuwa nimeishia. Ni lazima pamoja na uwekezaji mkubwa unaofanyika, serikali kupitia Wizara ya Kilimo ni lazima iwekeze fedha za kutosha katika tafiti ili wanasayansi wetu waendelee kufanya kazi iliyo bora ambayo pia itajumuisha kutafiti hizi mbegu za kisasa ambazo tunaletewa zinakuwa zina madhara au zinakuwa zina tija, pamoja na kwenye maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nirejee tena kuipongeza serikali kwa kazi kubwa iliyofanya, nirejee tena kumpongeza Kaka Bashe kwa kazi kubwa anayofanya, na nisisitize umuhimu wa kuwa na benki za mbegu za asili katika mikoa yetu yote. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Neema Lugangira. Nilimtaja Mheshimiwa Dr. Tea Medard.